You are highly lifted up, our Lord. Nani mwingine mkuu kama wewe? Ndiyo sababu tuko mbele zako tukikutukuza, kukupa dhabihu zetu zote za sifa, shukrani na ibada, kwa maana unastahili. Asante kwa yale umekusudia kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Mfalme, asante juu uko pamoja nasi. Hauko tu pamoja nasi ukae, uko pamoja nasi kutuhudumia na kutubariki, kutuponya sehemu tunahitaji msaada wako. Asante kwa yote. Tunakukaribisha, nakaribisha neno lako likatubariki, litujenge. Neema yako iwe nasi Bwana, tawala mahali hapa. Katika jina la Yesu tumeomba, na kila mtu aseme amen. Amen, amen. Bwana awabariki. Tunaweza kuketi tukipigia hawa makofi, tukiwaambia Bwana awabariki. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao. Amen. Wakiongozwa, wakituongoza na Lea. Amen. Mimi ni mwalimu mzuri. Kwa ile ibada ingine alikuwa Mavo mwanafunzi, mimi hufundisha na mimi nipigiwe makofi. Fundisha hiyo backup yote, mimi ndio mwalimu wao. Mimi ndio mwalimu, nafundishanga kabisa, nawafundisha wote, hata wanacheza vyombo wote nafundisha. Si uliona ibada ya kwanza Ng'ang'a alikuwa anacheza drum, nikaguza hapo. Msichana wangu pale, mjukuu wa kukaa aliniambia, si gita zamani ilikuanga yako, leo umerudia. Ya, mimi ndio wafundisha, hata yeye anajua ilikuanga yangu. So mimi nafundisha akina Ng'ang'a, akina Kioko na wengine. Akina Rashid tumefundisha hiyo keyboard wanacheza, kila mtu tunafundisha. Mmenipigia makofi ya kufundisha. Amen. Na kwa hiyo kipindi kingine, mmoja pia wa mwanafunzi wangu, leo ni zamu ya Paul Wambua. Tuweke mikono anapokuja.
Haleluya. Bwana asifiwe. Habari ya mchana. Amen. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu ametupea nafasi ya kuinua jina lake na kumtukuza. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi Bishop ametupea kwa ajili ya kutumika kwa hii madhabahu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anatulea vizuri. Na wewe ulio mahali hapa, kama Bwana amekuinua, uko na kipawa umepewa, usiwe ukakilalia, uko mahali pazuri. Kuja uone mtumishi wa Bwana na atakulea kwa njia inayostahili na utakuwa mtu mzuri wa kutumikia neno la Bwana ulimwenguni mzima. Haleluya. Nashukuru kwa nafasi nimepata mchana wa leo, na nasema asante mchungaji, nasema asante pia kwa viongozi walio chini yake, nasema pia asante kwa washirika wote. Bwana wabariki. Mchana wa leo utakuwa mchana wa baraka. Mungu ataenda kutenda mambo makubwa katika maisha mwetu. Haleluya. Kabla sijaanza kuhubiri, naomba tu usimame useme Mungu asante kwa nafasi hii tu dakika moja, alafu tutaingia kwa neno. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Oh, moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, Zote mpe Bwana, moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Oh. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana, moyo wangu, moyo wangu. Mwambie tu Mungu asante, asante Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa nafasi hii na masaa kama hayo umetupea kwa ajili ya kuinua neno lako na kwa ajili ya kutubariki na kutuinua. Jina lako litukuzwe na inuliwe Mwenyezi Mungu. Ninapoenda kwa neno Mwenyezi Mungu, naomba ukanitumie kibali chako kwa pamoja nami, neno ikatupone na ikatuinue. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu nimekuamini. Amen, amen. Tuweze kukaa. Haleluya. Bwana ni wa ajabu na ni wa kipekee, nimemwona maishani mwangu. Kwa hivyo mchana wa leo neno la Bwana inatoka kitabu cha Marko 5 mstari wa 28 mpaka 34. Kichwa cha ujumbe wa leo ni nguvu ya kuponya mgonjwa. Nguvu ya kuponya mgonjwa. Nikizungumza mahali hapo, unapokuwa ukitaka uponaji au ukitaka kuinuliwa, nimesema nazungumzia nguvu ya kuponya mgonjwa. Kuna vitu muhimu lazima usitambue katika hiyo ministry au ukitaka Mungu akutembelee. Kitu ya kwanza lazima utambue nguvu zilio katika Yesu Kristo. Ya pili, lazima uwe na imani. Unapotambua hizo, itakuwa rahisi kupokea miujiza maishani mwako. Na naenda kuzungumza kuhusu nguvu inayoponya mgonjwa. Kuna wakati mmoja nilikuwa mgonjwa. Shetani alikuwa anataka nikatwe mguu. Nikiwa class 6 niliweza kudungwa na mwiba kwa mguu na chini, nikaendelea, mguu ikafura kila mahali mpaka chini. Niliweza kupelekwa mjini Mombasa Makadara na nikalazwa mwezi mzima. Mguu uliweza kufura na ukabasi, ikabaki mfupa peke yake. Lakini kwa sababu kuna watumishi wa Mungu walikuwa na jua uwezo ulio katika jina la Yesu na nguvu za uponaji, na waliweza kusimama na mimi. Hali ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu madaktari walikuja wakashindwa. Wakaambia watu wangu na wazazi, wacha tungojee daktari mkubwa akuja amue aende akakatwe mguu. Lakini wachungaji waliposikia hivyo na wazazi wangu waliweza kwenda mbele za Bwana wakaomba. Na kwa sababu kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo, niliweza kupona na sasa natembea na miguu yangu miwili. Bwana asifiwe. Kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nilipona mpaka wale madaktari walishangaa. Ule daktari alipokuja, baada ya kuniambia niende theater nikakatwe, aliniambia nimekupea wiki 2 upone uende nyumbani. Na hivyo hivyo niweza kutoka, nikatembea, nikatoka hospitalini nikiwa na miguu yangu na nikiwa nimepona. Haleluya. Kwa sababu ndio sababu nasema kuna nguvu katika jina la Yesu. Na kwa ajili tukasoma kitabu cha Marko 5 mstari wa 28 mpaka 40. Naomba leo uweze kusomea.
Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katikati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe Nawe wasema, ni nani aliyeniguza? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akajibu akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani uzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Amen. Maandiko inasema hapa kulikuwa mama mmoja alikuwa na shida ya kutokwa na damu. Huyu mama, Biblia inasema hapo nyuma, aliweza kuharibu fedha zake na mali aliyokuwa nazo, akiwaendea waganga, akienda kwa watu tofauti akitafuta matibabu, lakini hakuweza kupona. Maandiko inasema huyu mama aliweza kuamua kwenda kwa Yesu Kristo. Yesu alikuwa akihubiri na akitembea kwa mikutano akiponya watu. Huyu mama alikuwa alisikia habari za Yesu Kristo. Huyu mama alisikia Yesu anaponya. Huyu mama alisikia Yesu anainua. Huyu mama alisikia Yesu anafanya miujiza ya kipekee. Aliweza kwenda kwa wale waganga hakupata chochote, bali mali yake ilizidi kuisha na kumalizika. Lakini maandiko yanasema aliweza kujisongeza, akasema nitaenda, nitaenda tu kwa ule Yesu, nimesikia habari zake. Akaamini huyu Yesu ako na uwezo. Maandiko yanasema aliweza kupenya mkutano, akaenda akagusa pinde la vazi lake, akaenda akagusa pinde. Maandiko yanasema Yesu alipokuwa akiwa kwa mkutano, akauliza ni nani amenishika? Akauliza ni nani amenishika? Kwa sababu gani Yesu aliuliza hivyo? Maandiko yanasema Yesu alisikia nguvu imetoka, nguvu ya uponyaji imetoka ndani yake. Maandiko yanasema Yesu akauliza ni nani amenishika huyo? Maandiko yanasema wanafunzi wake wakaanza kumuuliza, mwalimu, unaona vile watu wamejaa? Mwalimu, unaona vile watu wanakuzunguka? Mwalimu, unaona kila mtu anapunguza, ni nani unasema sasa? Lakini Yesu akatambua kuna nguvu imetoka ya uponyaji. Ndio maana nimekuja kuambia kuna nguvu ya kuponya uponaji, ugonjwa wa ugonjwa. Hiyo nguvu ilipotoka, maandiko yanasema yule mama chemichemi ya damu iliweza kukauka hapo. Ugonjwa aliokuwa nao uliweza kukauka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na nguvu ndani ya Yesu Kristo. Kulikuwa na nguvu ya uponyaji ilitoka kwa Yesu Kristo na ikaweza kumponya. Mchana Mzima, mzima kabisa, akiwa amepona. Nguvu ya kuponya mgonjwa, nguvu hiyo itabadilisha maisha yako. Iliweza kuponya ule mama, hata wewe Bwana atakuponya. Sijui ni nini unasikia kinakusumbua maishani mwako. Yule mama alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa, alikuwa na aibu, alikuwa kila wakati anajitenga, lakini alipotambua hii nguvu, alirudishiwa heshima yake, aliweza kuponya, aliweza kuinuliwa tena. Haleluya! Na kuomba mchana wa leo ukaweze kuamini uwezo ulio katika jina la Yesu, ukaweze kuinua imani yako, ukaweze kuwa mtu wa kuamini neno la Mwenyezi Mungu, ukaweze kuwa mtu wa kumtafuta Mungu, na utaona uso wa Bwana katika maishani mwako. Utamuona kwa biashara yako, utamuona kwa kazi yako, utamuona kwa ndoa yako, utamuona kila mahali unaomhitaji. Haleluya! Maandiko inasema katika kitabu cha Marko hiyo tu mstari wa hiyo 5 kuanzia 38 na 40, hiyo 38 na 41. Hapo kuna mama mzee mmoja alikuwa na msichana wake mgonjwa. Sinafuatana na hiyo story ya huyu mama, na huyu mzee aliweza kuja kwa Yesu Kristo akamwambia Bwana, nimesema kitabu cha Marko 5:20, 38 na 41, unaweza kuisomea baadaye. Maandiko inasema hivi: yule mzee alikuwa na mtoto wake mgonjwa, na alipokuwa mgonjwa aliweza kwenda kwa Yesu Kristo. Huyu mzee alitambua, alijua kuna uwezo, alijua Yesu ako na mamlaka, ako na uwezo wa kuponya, ako na uwezo wa kufufua. Huyu mzee alienda kwa Yesu Kristo akamwomba aende nyumbani kwake, bibi yake ni mgonjwa. Maandiko yanasema Yesu aliendelea tu kufanya mkutano mpaka ikafika wakati wa huyu mama, na ule mzee akiwa mahali pale pamoja na Yesu Kristo, watu walikuja wakamwambia, wacha kumsumbua mwalimu, mtoto wako amekufa. Lakini Yesu akasikia hiyo maneno, akapinduka, akatazama ule mzee akamwambia, usiogope, kuwa na imani tu, mtoto atapona. Maandiko yanasema alipomaliza hivyo, Yesu alitembea na ule mzee na ule mkutano, wakaenda nyumbani kwa ule mzee. Maandiko yanasema alipata watu wakiwa wanaomboleza, watu wakiwa wanalia, watu wakiwa wanafanya mambo ya matanga. Yesu alipoingia mahali pale akawauliza, mnafanya nini? Mtoto amelala. Wakamcheka. Yesu alipotambua hawa watu hawaelewi ni kitu gani nawaambia, maandiko yanasema aliweza kuwatoa nje na akabaki mahali pale na wazazi na kina Petro. Yesu akawatoa nje na akaingia kwa ile nyumba akaenda kuomba. Maandiko yanasema alipofika mahali pale aliweza kuita yule msichana akamwambia amka, na akaweza kutoka kitandani akiwa mzima. Hiyo ndio uwezo ulio katika jina la Yesu. Hiyo ndio uwezo ulio katika jina la Yesu. Na uwezo unafanya kazi kwa watu wanaotambua huyu Yesu Kristo, kwa watu wanaotambua nguvu zilizo katika Yesu Kristo, kwa watu wanaotambua uwezo wa Mungu. Ndio hizo nguvu zinafanya kazi kwa ndani ya mtu kama huyo. Zilifanya kazi kwa huyu mzee, yeye aliamini, ingawa watu wamemwambia aache kusumbua mwalimu, mtoto ameshamalizika, lakini yeye hakuwa kutambua, yeye hakushika hiyo maneno yao, alishika kile Bwana alimwambia, amini tu na mtoto wako ako mzima. Na kwa hakika maandiko yanasema walipoenda mahali pale mtoto alikuwa amelazwa, Yesu aliweza kumuita na akatoka akiwa mzima, akamkabidhi kwa baba yake, akasema apewe chakula. Yule aliyekuwa watu wanalia, wale watu waliokuwa wakitayarisha matanga kwa ajili yake, sasa anakula chakula. Hiyo ndio iliyo uwezo ulio katika jina la Yesu. Hiyo ndio iliyo uwezo uko ndani ya Mungu. Kama utaamini, huu uwezo utatenda makubwa maishani mwako. Biashara yako itainuka, kazi yako itabadilika, ministry yako itakuwa ya kitofauti kama utaamini huyu Mungu Walikuwa wanaomboleza, akiwaambia mnafanya nini? Maandiko yanasema waliweza kucheka na Yesu akawatoa nje. Ukitaka maisha yako yabadilike, ukiona mtu haelewi na maono ulio nayo, lazima ujitenge na yeye, kwa sababu kama utajitenga na yeye, atakufanya uweze kufikia kwa ile maono uko nayo. Yesu alitazama hao watu, amewaambia mtoto amelala, na sasa wanacheka. Ikabidi awatoe nje ili aweze kukamilisha kile Mungu alimpea. Kuna watu unaweza tembea nao, lakini wanaweza kufanya usifike mahali unatakana ufike, kimaisha, kiministry, kikazi, kibiashara. Lazima uwe makini sana. Bibi aliweza kupona, aliweza kutoka kwa usingizi aliyokuwa amelala. Kuna nguvu katika hii jina la Yesu Kristo. Nimesema nazungumzia kuhusu nguvu ya uponyaji, kuponya mgonjwa. Na lazima utambue nguvu iliyo katika jina la Yesu. Na lazima ukuwe na imani ukitaka mambo yabadilike maishani mwako. Maandiko yanasema kama utaamini utawaambia mlima ung'oke na utahama. Lazima utafute uso wa Bwana, umwambie akuongezee imani zaidi, akutie nguvu, na utaona miujiza ikitendeka maishani mwako. Hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema hivi, Yesu alienda kwa rafiki yake Lazaro alipokufa. Alikuwa na kaka zake. Yesu alipoingia mahali pale, walikimbia kwake, wakaambia, Mwalimu, kama ungekuwa hapa kaka yetu angeenda. Lakini Yesu akawaambia, mkiamini mtaona utukufu wa Bwana. Lazima kila wakati uwe mtu wa imani, iwe ni biashara, iwe ni kazi unaenda kutafuta, usiweke imani yako kwa wanadamu. Amini Mungu tu na utaona utukufu wa Bwana. Hata kama ni mtu amekuita, amini Mungu tu, mwambie akupee kibali na utaenda kuwa mshindi mahali pale. Yesu akaambia Martha, ndugu yako amelala, na kama utaamini atafufuka. Wakamwambia, Mwalimu, ninajua atafufuka, lakini siku ya mwisho. Yesu akampindukia akamwambia tena, mimi ndio uzima, mimi ndio na uzima wa milele. Kama utaamini ndugu yako atafufuka. Na hakika maandiko yanasema Yesu alipoenda mahali pale aliweza kumtoa Lazaro kaburini na akatoka akiwa mzima. Hiyo ndiyo nguvu inayofanya kazi kwa watu ambao wako na imani kila wakati maishani mwako, iwe ni biashara unaotaka kuanza, iwe ni ndoa unaotaka, lazima uwe na imani kwa ule mpendwa unaotaka akuoe, au kwa ule sister unaotaka umuoe, ujue utapata kitu kizuri. Lazima uwe na imani na utambue nguvu iliyo katika Yesu Kristo inaweza kumfanya mtu wa maana, na hakika maisha yako yatakuwa ya amani na ndoa yako kama utaamini uwezo ulio katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna nguvu ya uponyaji mchana wa leo. Sijui ni nini unaopitia, sijui ni nini unataka Bwana akufanyie nini. Yesu aliweza kuponya mtu aliyokuwa amepooza. Hii nataka kuhimiza nguvu ya uponyaji. Nilikwambia kuna vitu mbili lazima uamini hizo vitu, na lazima usitafute kujua uwezo ulio katika Mungu au ulio katika Yesu Kristo na kuwa na imani.
Maandiko yanasema kitabu cha Luka 5:17 mpaka 20. Kwa sababu ya wakati naomba utaweza kuisomea. Ni kuhusu habari za mtu aliyokuwa amepooza. Kitabu cha Luka 5:17 mpaka 20. Maandiko yanasema hivi: kulikuwa na mtu alikuwa amepooza. Maandiko yanasema alikuwa amelazwa kwa ile mattress, alikuwa hawezi kusimama. Na Yesu alikuwa kwa chumba akifundisha watu wa sheria, watu wa dini, alikuwa akiwafundisha. Na Yesu mahali alikuwa amekaa, watu walikuwa wamejaa, watu walikuwa wamekuja kufundishwa sheria, watu walikuja wamekuja mahali pale kusikiza Yesu vile anasema, kwa sababu sheria walikuwa wamesijua na walikuwa mahali pale. Maandiko yanasema mtu alikuwa mgonjwa, watu walimchukua wakambeba wakaenda. Walipokaribia kwa ile chumba, hakuna mahali pa kupitia, lakini hawa watu walikuwa wanajua, walikuwa na imani, walikuwa wametambua habari, walikuwa wanatambua nguvu iliyo na Yesu Kristo. Maandiko yanasema safari yao haikuishia hapo, walipanda juu kwa nyumba juu, wakapanda wakaangalia Yesu ako mahali wa mahali gani, wakalenga mahali yuko, wakaweza kutoa ile matofali au ile mabati iliyokuwa mahali pale, na maandiko yanasema wakashusha ule mtu mahali pale mpaka miguuni pa Yesu. Yesu alipokuwa mahali pale, alipotazama, alipoona imani yao, aliona imani yao ya wale watu, sio ya ule mgonjwa, ya wale watu vile wamefanya hiyo kitendo, akamwambia yule mgonjwa, hata dhambi zako umesamehewa. Na kwa sababu kulikuwa watu wa sheria, kwa sababu kulikuwa watu wa dini, wakamgeuzia, wakanungunika, wakauliza, ni nani huyo awezaye kusamea dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Lakini Yesu akamponya ule mtu. Ule mtu akatoka mahali pale akiwa amepona. Kwa nini huyu mtu alipona? Alikuwa na watu walikuwa wanajua, walikuwa wanatambua nguvu zilizo na Yesu. Alikuwa na watu walikuwa ambao walikuwa na imani ya kuamini Yesu anaweza kutenda kitu chochote, na ndio sababu hawakujali huyu mtu kama alikuwa na imani au hana. Wao waliamini tu atakapomfikisha mahali Yesu yuko, huyu mtu atapona. Na hakika walipofika mahali pale, aliweza kupona, aliweza kupona. Alitoka mahali pale akiwa mzima, alitoka mahali pale akienda nyumbani, akitembea kwa miguu yake, akienda akimtukuza Mungu, tena akiwa amesamehewa dhambi. Hiyo ndio miujiza iliyotendeka wa ajabu, kusamehewa dhambi na akatoka akiwa mzima. Hivyo hivyo mchana wa leo, sijui ni nini kinauzuia maisha yako. Wale watu hawakukubali wasuiliwe na mkutano kumpeleka huyo mtu kwa Yesu, hawakukubali wasuiliwe na watu, hawangeweza kukubali. Waliweza kutembea na yeye na wakampandisha juu ya nyumba na wakamteremsha chini. Sijui ni nini inayokusumbua maishani mwako, ni nini inayokusumbua? Habari ya leo, mchana wa leo, kuna nguvu katika jina la Yesu. Inua imani yako na utaenda kumwona Yesu mchana wa leo. Ni nini unataka? Nini unahitaji? Kazi, unahitaji biashara, unahitaji kuinuliwa kihuduma. Amini tu mchana wa leo na utaona ushindi wa kipekee maishani mwako. Haleluya, haleluya, haleluya! Yule mtu Yesu akatazama imani ya wale watu na akamponya na akamsamea dhambi. Yesu ako na mamlaka, ako na mamlaka ya kukuponya. Hakuna kitu kisichowezekana kwa huyu Mungu, hata kama ni nini, hakuna. Hata kama umetoka familia hali aina gani, Mungu anaweza kukutoa mahali pale kama utaamini. Wewe mwenyewe unaweza kupandisha jamii yenu mliokuwa mnaitwa maskini, mliokuwa mnalalia vitanda vya chini, Yesu anaweza kuwapandisha juu kama utaamini. Miujiza inatendeka. Yesu anasema ako na uwezo, na hiyo uwezo iko mpaka sasa. Iliniponya mimi, kama sio Yesu na nguvu singepona, ningekatwa mguu, ningekuwa labda natembea na miguu miwili, au ningekuwa natembea na wheelchair.
Mchana wa leo Bwana anataka akutendee miujiza. Usikubali kitu kikuzuie. Usikubali, usijaribu kukubali kitu kikuzuie usifikie yale maono uko nayo. Kitu kinaweza kukuzuia. Watu waliweza wangeuzuia ule mtu, wale watu walikuwa wamembeba ule mgonjwa, wangefika mahali pale waone kumejaa, waweke mgonjwa wao kwa nyasi, labda angepona. Lakini imani yao ilikuwa wapeleke miguuni pa Yesu. Ukiamini kufanya chochote, ukimtegemea Yesu utaweza kutimiza. Hakuna chochote kitakao kuzuia, kwa sababu uko unatambua nguvu iliyo katika.